Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar kwa kushirikiana na kampuni inayoshughulika na vinasaba 54 Gene ya nchini Marekani kufanya utafiti wa vinasaba ili kuweza kusaidia upatikanaji wa dawa sahihi za kutibu maradhi mbalimbali. Akizungumza wakati alipotembelewa na ugeni kutoka kampuni ya 54 Gene ya Marekani, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui huko katika ofisi za wizara hiyo Mnazi Mmoja mjini Zanzibar, amesema suala la uchunguzi wa vinasaba kwa Zanzibar ni jambo muhimu kwa sababu ya Wazanzibari kuchanganya damu kutoka mataifa mbalimbali duniani, hivyo itasaidia kupata dawa zinazoendana na vinasaba vya wananchi wa Zanzibar pamoja na kuifanya Zanzibar kuwa ni kituo mama cha kufanya utafiti wa vinasaba.
Azma yao kubwa ni kuja kushirikiana na sisi katika masuala ya utafiti. Hii ni kampuni ambayo kwamba ni inaitwa 54 Gene, manake ina deal na vinasaba, genetics vinasaba. Kwa hivyo hawa wana ofisi zao Marekani, wana ofisi zao Nigeria, wana ofisi zao Kenya, wana ofisi zao London na nchi nyingine. Wana hamu sana kufungua ofisi Zanzibar ili tufanye kazi pamoja. Na sisi kwa mikono miwili tumewakaribisha waje Zanzibar tufanye mkataba wa mashirikiano wa Private Public Partnership PPP ili tufanye research, utafiti wa vinasaba. Vinasaba ni swala muhimu sana hasa kwa sisi Wazanzibari, kwa vile Zanzibar ni kisiwa na tumechanganya damu ya watu mbalimbali, damu kutoka Uarabuni, kutoka India, kutoka Uzunguni, Uchina, Afrika. Kwa hivyo vinasaba vyetu sisi hapa Zanzibar ni vya aina yake. Kwa hivyo lazima tupate nafasi ya kuweza kufanya uchunguzi, research ya vinasaba vyetu. Unapokuwa na data bank ya vinasaba, utaweza kupata dawa sahihi za kutibu maradhi ya wagonjwa wenu. Kwa hivyo hii itatusaidia sana kujua vinasaba vyetu na kuwa na data bank ya vinasaba, lakini vile vile Zanzibar itakuwa ni center ya kufanya uchunguzi, researches ya vinasaba na mambo mengine. Kwa hivyo mashirikiano yetu sisi haya yataanza bila kuchelewa kwa muda mfupi ujao.
Mwakilishi kutoka kampuni ya 54 Gene ya Marekani Abbas N. Obong amesema kwa mashirikiano hayo wako tayari kufanya kazi na Zanzibar na watahakikisha watafanya tafiti hizo ili kuwasaidia watu wa Zanzibar katika masuala ya afya.
We also see that in the same vein, Zanzibar can become a global destination in the space of medicine, and particularly genetic medicine. And by so doing, we hope that that also improves the lives and the healthcare for the people of Zanzibar. We've been received well. We've had very good deliberations and conversations, and we're ready to work. 54 Gene is ready to work, and we're ready to be committed to the people of Zanzibar to make sure that we do our utmost best to not just work on research, but to improve healthcare to people in Zanzibar.
Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.